Naomba.
Haya. Jaribu kucheza.
Sasa hapa ndo nabonyeza wapi?
Hii hapa ya kukaba, hii shuti, hii hapa unabonyeza speed. Ukitaka kubadilisha player hapa. Alafu hii una direction kwa kama unaenda mbele hapa hivi, kama unarudi hapa hivi. Sawa? Haya, unaweza kuanza kucheza.
Shem, mbona kama nashindwa?
Katika sehemu ambayo iliyopita ya dunia tuliona Kathe kawekwa mtu kati. Bana. Ujanja ujanja mwingi, lakini kaingia kwenye 18 za Manyanya. Kathe bana alipigiwa simu akiwa na mpenzi wake kule gesti, licha ya kumtia maneno mengi sana mpenzi wake, lakini mwisho wa siku ni bora tu angemsikiliza mpenzi wake na akaendelea kusalia kule gesti na wakafanya mambo yao, lakini kwa kile tu cha kufanya mambo yasiwe mambo, akaamua kuondoka na kuongea maneno mengi sana mbele ya mpenzi wake, mara mjali, mara hiki na kile. Kumbe ni mtu tu anayemtumia tu kwenye masuala ya pesa. Anaamua kwenda moja kwa moja simu ambako ilikomuita, na ni kwa mtu ambaye anatakiwa kusukwa, asijue kama ni mtego ambao kawekewa ili wa kumnasa. Si unajua huyu Kathe ndo alitumika kwenye ishu ya kumwekea madawa ya kulevya, yani zile sumu naweza nikasema hivyo, kumwekea mwanadada wa kuitwa Mati. Yani Kathe ndo aliyetumika, ndiyo aliyefanya mchezo huu wa kuhakikisha Mati anawekewa sumu, na bahati nzuri Mati anaendelea salama kama ambavyo tulikwisha kumuona huko nyuma akiwa na mwamba wa kumuita Manyanya, wakiendelea kuenjoy na harakati zao. Bana Kathe kaingia kwenye 18, hatimaye anaingia mikononi mwa polisi kwa mahojiano zaidi. Kase yote anazidi kumkuta ni kutokana na tamaa zake za kutaka kuwa na Manyanya, ili hali ana mpenzi wake mwingine ambaye mwanaume anampenda sana na anafanya kila kitu pindi Kase anapoamua. Licha ya Kase kuwa na dharau nyingi na kutompa mshikaji muda wa kutosha, lakini mwamba amekuwa akijitoa kwa kila kitu kwa Kase, lengo tu ni kuhakikisha asimweke mbali, na ndio maana tunamuona Kase anajitutumua sana mbele ya mshikaji na kuongea vitu vingi, lakini yote haimfanyi mshikaji akate tamaa, bali aendeleze tu pale alipoishia. Kase anaonekana kuwa ni mtu mwenye vitu vingi sana na kwa wakati tofauti. Hatimaye ameingia kwenye 18 za Manyanya, na Manyanya alikuwa akimtafuta Kase kwa muda mrefu sana, na hatimaye Kase ameingia kwenye 18 za Manyanya. Nini ambacho kitaendelea? Je, Kase atachomoa ili mradi ushahidi, ili hali ushahidi wote upo ambao unamweka matatani?